Mtoto wangu tasa, unasikia?
Enda muongeleshe.
We, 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 we.
Acha kuniitia mtoto wangu tasa, unasikia wewe mwanamke wewe?
We. We.
Yaani ninaweza kukumaliza wewe, naweza kukuua
Director.
Wazuie asimpige, wazuie asimpige.
wewe. Wewe mimi kamjinga.
Wachaneni na yeye.
Ma'am.
Unaniita mimi kamjinga?
Wachaneni na yeye.
Unaniita mimi kamjinga wewe?
Wachaneni na yeye.
Eh?
Wachaneni na yeye.
Unaniita mimi kamjinga wewe?
Wewe ni kamjinga
Oh.
Eh?
kamchawi.
We, ma'am, nime he.
Mama chana huyu mwanamke.
Nitakushika nikufinye finye wewe ukue kama chupa saa hizi.
Kamchawi. Wewe ni mchawi.
Ndio ushinde kuniambia nyanyaibisha, nyanyaibisha.
Atuongeleshe vizuri. Enda mwambie kwanza azae.
Kama uliharakisha maisha ndio uende huko Saudia kufanya kazi ukiwa mdogo.
Alidhania kuzaa ndio kupendwa.
That is your own
Afadhali naitwa mama.
Baadaye ukaachwa.
business.
Achana kupigana.
Afadhali mtoto wangu.
Leave my mom alone.
Nini wewe?
Sasa wewe.
Nini wewe? Hebu ondoka, msinishikie mtoto wangu wewe.
Nataka wanipee mtoto wangu wewe.
Ni nini wewe?
Nataka wanipee mtoto wangu hawa.
Charity, sawa, sawa.
Ah, mimi hata nimekasirika sana hawa.
Nao Unajua kwa wawili na kwa peke yako, sawa?
Wanipee wewe. Nataka mnipee mtoto wangu.
Wewe.
Hawa watu wamenikasirisha sana.
Umetuzoea sana wewe.
Charity.
Nimekasirika, hawa watu wananiboo.
Sawa, achana na hasira, ni sawa.
Mtoto wangu, nini unashinda hapo kupiga mtoto wangu wewe?
Ndio nashangaa. Mama mwanamke siku moja utakuja huyu.
Hawa watu wameniboo. Nasikia wamenikasirisha sana hawa.
Wewe wacha.
Wewe, hebu vaa viatu twende.
Usipochunga utafuata mtoto wako.
Vaa viatu my dear. Vaa viatu.
Wewe, nyinyi wawili.
Mtoto wako atakuwa wa kwanza alafu unafuata.
Pata tena ukishikashika mtoto wangu uone wewe nitakuua.
Nitaweka chini na huyu msichana wako.
Nakwambia nitakumaliza wewe.
Endeleeni kucheza na mimi.
Mama Christine, nikwambie kitu.
Uniambie nini wewe wakati mtoto
Sawa, ni
Ni nini mbaya?
wangu anapigwa na uko hapa?
sawa. Sasa like anataka unajua hii ni hasira hata kama ni wewe unajua uwezi nini?
Hasira my foot, hasira gani?
Hasira gani na mtoto wangu anapigwa?
Mtoto kwa babake. Hata ukienda kwa court, mtoto kwa babake.
Unajua huyu mama, wacheni niwaambie ukweli.
Afuate huyo bwanake
Huyu mama,
Charity, kuja huku.
aitishe mtoto.
wacheni niwaambie.
Songa tu huko. Hakuna mtu atakuguza.
Unajua kwao?
Wacha niwaambie.
Unajua kwao? Unajua kwao?
Unaona huyu mama anafanya huyu mtoto wake hivyo juu anajua hezi zaa.
Ni sawa, ni sawa.
Juu angekuwa mtu mzuri,
Nani amekwambia hezi zaa?
Nani amekwambia siwezi zaa?
angekuwa ashazalia huyo
Mimi
Si ukuje
mwanaume.
ulikuwa
uchukue mtoto wako
Uko na 2
mjinga.
uone kama mtoto wangu hatazaa.
years bila mtoto, bila kuzaa.
Wacha nikwambie, wewe ulikuwa mjinga, ukaenda
Ndio mnataka kuiba mtoto wangu, mnipee mtoto wangu.
Sisi hatuharakishi maisha sisi.
ukazaa. Ulikuwa mjinga.
Ati kuzaa. Huyu hawezi zaa.
Nonsense.
2 years.
Hatuharakishi mambo ya kuzaa
Wewe
2 years
sisi.
ulienda ukazaa hata bila kazi, ndio maana
mwanamke. Unalala na mwanaume, mnakaa kwa
Basi wewe juzi ulikuwa unasema
ukajipeleka ukaenda Dubai.
nyumba moja na huwezi
unataka mjukuu.
Acha na huyu
zaa.
Na
mwanamke twende
Nini?
by the
my dear.
Ndio mnakuamilia mtoto wangu.
way, ngoja ngoja. Mama Christine.
Tunaambiwa nini?
Kuzaa kuzaa ndo kusema
Niwaulize swali.
Mnakuamilia mtoto
nini?
Mbona by the way, mbona msizae tu mtoto wenu na nini?
wangu, msichana mkubwa. Si uende uzae.
Acha niwaambie.
Mwache
Mbona
Na uache
kuamilia mtoto wangu.
msizae mtoto wenu?
Hiyo ni aibu.
kutufuatilia uone kama hatazaa.
Hiyo ni
Acha
Tena
aibu.
Uache
nikwambie.
nawafuatilia by the way.
Aibu.
kutufuatilia uone kama
Tena
Sikiza nikwambie
hatazaa.
nawafuatilia.
mwanamke, sikiza.
Hata huyo mwanaume hana time na mtoto wangu, ni kushinda
Hai, hata tunashangaa. Haya, siwaambie mtoto wangu atafute
Wewe
ukiwafuatafuata hapa.
mtoto.
ulikuwa mjinga.
Ni nini umekaa tasa?
Ndio maana ukakutana na
Si uende utafute mtoto.
Mama Christine.
Hebu tuende my dear.
Unalala na
ukampangia mkazaa
Sawa,
mwanaume na huwezi zaa
na yeye.
mnaenda, ni
wewe.
Tuende my dear, achana
sawa, mnaenda.
Ukizaa
na huyu mwanamke.
Mnaenda saa hii.
mpangilio, ndio maana baadaye ukaacha
Mnaenda saa hii. But
Afadhali mimi niko na mtoto.
ukaanza kutumia mwanamke.
Afadhali mimi niko na mtoto naitwa mama.
Tumia nini?
Wewe unaitwa nini?
Ujolewe hiyo miaka yote.
Unaitwa tasa.
Mbona hujaoleka? Mbona
Mbona
Tasa.
hujaoleka
hujaoleka tena ndo upate
Afadhali niko na mtoto.
kasiani?
wengine kama huo unazaa?
Hujaoleka.
Afadhali niko na mtoto wangu.
Kwa nini hujaoleka tena ndo upate hao watoto?
sasa hii ground yote ya watu wenye wamejaa hapa nyuma like
Enda uzae.
Sahau mtoto, msahau.
Enda uzae. Wewe.
Sahau huyo mtoto, msahau.
Nini unaniambia wewe? Si uende uzae.
Hutaimuona. Hutaimuona huyo, sahau.
Enda uzae. Enda uzae ndo uniongeleshe.
Enda uoleke kwingine.
Ukizaa ndo
Mama Christine, kwa na hiyo
Sahau huyo mtoto.
utaniongelesha sasa.
madhara uko nayo kabisa,
Enda kwanza
Si
sawa?
uende uzae.
Sahau.
madharau, achana na mtoto wangu. Nini anashinda
Tasa, we ni tasa.
Huyo mtoto msahau.
akitusitusi mtoto wangu?
We ni tasa.
Hata kama mimi ni tasa ninakuza
Siende hata yeye aolewe tena azae hao watoto kama yeye
We ni tasa. Umedungwa mashindano huwezi
Nakuza
huwa anazaa, aende akazae hata watoto 20.
zaa. Umedungwa. Amedungwa mashindano huwezi zaa.
Yeye mwenye anazaa si ndiye ameachwa.
Si yeye unazaa si umeachwa.
Mwanamke. Afadhali mimi niko na mtoto naweza muita,
Tumeachwa.
Wacha tubaki hivyo sasa.
Sahau huyo mtoto.
anaweza niita mama. Wewe unaweza itwa nini?
Ako wapi mwenyewe?
Marehemu.
Ako wapi mwenyewe?
Unaweza hata hujui kama uliaboti watoto
Kwani
Na huyo mtoto mwenyewe ako wapi saa hii mwenyewe anakuita mama?
wakaisha kwa tumbo yako. Ni nini unaniambia wewe?
Sasa nikulia.
Hujui kama ushaaboti watoto wakaisha kwa tumbo.
Mama, oya, sawa, oya, cheki.
Hey.
Mama Christine, si unisikize, unajua shida yenu ni kutaka tuwafuate.
Bibi hawa. Unaona, unaona. Waende wakatafute mtoto wao.
Mama Christine, tena wafuate, ni sawa?
Utaendelea kuachwa gasiani.
Mama Christine, nisikize, sawa? Nisikize. Unanisikiza?
The more unaanza, the more unaachwa.
Eh?
The more unaanza, the more unaachwa.
Enda utafute mtoto kwanza ndio.
Acha kuongea vibaya.
Heri mimi.
Si tu nani Christine, usinini
Mimi nitaamua nizae mtoto mmoja.
Siwezi ongea na mtu hana mtoto.
vibaya. Ni sawa Mama Christine, ni sawa.
Si azai
Siwezi bishana na mtu hana
Okay, sawa.
azai. Si uolewe tena basi uzae watoto
mtoto.
Olewa tena uzae.
20.
Wewe ambia
Tena
Nini
msichana wako aende azae.
uzae.
usiniguse, usiniguse.
Acha kukuaibisha.
Leave my mom alone.
Achana kupigana jameni.
We.
Sawa, ni sawa.
Mtoto wako anakuaibisha wewe.
Usiniguse.
Mtoto wako anakuaibisha.
Hapa tuko town.
Ende umwambie kwanza azae ndo akuje atuongeleshe vizuri.
Hapa tuko town na tuko ushago ndo ushinde kunyambia nyanyaibisha, nyanyaibisha.
Enda mwambie kwanza azae.
Kama uliharakisha maisha ndo uende huko Saudia kufanya kazi ukiwa mdogo.
Alidhania kuzaa ndio kupendwa.
That is your own
Afadhali naitwa mama.
Baadaye ukaachwa.
business.
Afadhali mimi naitwa mama.
Umesikia?
Ukaachwa, sasa uko
Yeye
Mtoto wangu,
wapi?
anaitwa nini?
mtoto
Na uko wapi?
Anaitwa nani?
wangu kuna
Mama
Uko
time yake ya kuzaa.
marehemu.
wapi?
Mama marehemu.
God's time is the
Anaitwa mama
Nani?
best time.
marehemu.
Uko.
Hana mtoto.
Wa, kuja.
Singekubali mtoto wangu azae in 20.
Hebu kuja nisaidie.
Mama marehemu.
Kuja hebu nisaidie.
Mama marehemu.
Hey.
Mama marehemu ni wewe sasa hivi una mtoto.
Mtoto.
Ukisikia nimetoa.
Sasa hauna mtoto.
We, we,
Oh.
Nasikia nimetoa mtoto wangu.
we, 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 we,
Hebu tuende
Sikia uchungu nikizaa.
Alizaa akiwa na 17 years.
Ati
Sasa
Kalianza kukula
17.
akizaa kwani kuna shida?
Mama mzee kama huyu.
Akaanza
kadogo. Kalianza kupanua panua kadogo
Mama mzee kama huyu. Mama mzee kama
Nikuulize,
Hebu angalia venye sahi
huyu.
nyamaza.
Huyu venye amezeeka ni
amechapa.
Mam,
Amechapa ndio huyo.
mtoto wa wapi?
unaweza ongelea hivyo mtoto wa wenyewe?
Kwa nini yeye ndo ameanza?
Usisahau uko na mtoto.
Siendi ameanza.
Na hajazaa.
Mtoto wangu saizi ako
Acha nikwambie.
Na hajazaa, ako na mtoto.
25.
Okay, sababu ako 25, huyu umesema Zuia alizaa akiwa nini?
Nikwambie.
Huyu ako na mtoto. Si wewe juzi ulikuwa unamwambia unataka ni mjukuu?
Mjukuu.
Na atazaa, achukue mtoto wake, awache kusumbua
Utazaa.
Na sasa simrudishie huyu mtoto.
huyo bwana.
Unipe mtoto
Atapata wapi mtoto?
Simbo.
wangu.
Mtoto wako wapi? Mimi ndio niko na yeye.
Aende azae wake.
Ako na
Sasa pekee
Atashinda
bwanako.
bwanake.
akisumbua wengine.
Ako na bwanako.
Enda uzae.
Ako na bwana. Si ulisema ni bwanako?
Ako kwao, mtoto ako kwao
Enda
Na akikuja hapa
na ako safe.
uzae.
alisema ndio bwana ni bwana yenu.
That's my mom.
Enda kwanza azae.
Atashinda hapa akisumbua Clinton, atapata wapi mtoto saa zote?
Imagine hata watupatie raha kutafuta
So nikuulize, si kwa
Atapata wapi
mtoto.
ubaya.
mtoto?
Sasa wewe wacha nikuulize tu swali tu simbo.
Ama mnataka tuende tukafanye ile ya instrument hiyo inaenda huko kwa hospitali huko ndo upate
Mam, we na age yako. Wacha nikuulize swali. Mam, we na age
Sasa
mtoto.
yako saa hii venye uko.
ana aibu mtoto wake hana mtoto.
Unaweza simama uongelee huyu msichana venye unamwongelea?
Huyu msichana ndo anafanya niongee vibaya huyu.
Mama ako sawa, my mama ako sawa.
Kushinda kunitusia mtoto
Si ujinga,
Sasa si
tasa.
akitaka tasa tasa.
Anajua aje ni tasa.
ungemuita,
Ako na mtoto nini?
Ni tasa.
2 years bila mtoto.
ungemuita mkae chini muonge. Sasa ukianza
Sikumuita, yeye ndo anakosa heshima. Na ingekuwa wazazi wake walikuwa hapa, otherwise singemtukana.
Kabisa.
Umesikia?
Good, that's my mom.
Sijaona wazazi wake hapa. Ye akipatwa na shida, Mama Christine, Clinton, Christine, wamenifanyia, mimi ndo
Kwani akikula pesa yangu wazazi wangu walikuwa?
Okay.
mamako.
Akikula pesa wazazi wangu
Unajua after
Mimi ndo mamako, ndo
walikuwa anajua.
amekujua,
muelezee hizo shida
Si alikuwa
Akikula pesa yako
wewe.
anaenjoy pesa yangu akiwa na huyo mwanaume.
wazazi walikuwa.
Ni nini unaweka wazazi wangu hapo?
Na shida si ni yako. Wewe utaweza jitumia mwanaume pesa wewe?
Unaweka wazazi wangu hapo wa nini? Sikia huyu aka kamama venye kanaongea.
Huyu mwanamke alikuwa mjinga.
Wewe ukienda Dubai, ukiachia mwanaume pesa, ulikuwa una expect mwanaume afanye nini?
Nilikuwa naenda kufanyia mtoto wangu.
Hii ni
Obvious mwanaume
Nilikuwa naenda kufanyia kazi
Nairobi. Hii ni
angetafuta
ya mtoto
Nairobi
mam,
mwanamke
wangu.
mama, upo.
Si
mam, mam,
alee
Hii ni
mwanaume.
mtoto.
mam, nataka
Nairobi.
Si mwanaume.
nikuulize swali lingine.
Wacha
Nilikuwa nafanyia mtoto
Hii ni
kuniweka kwa
Huyu
wangu.
ujinga.
Nairobi.
Unasikia?
wacha nikuulize swali.
Usiniweke kwa ujinga wewe mwanamke wewe.
Wacha nikuulize swali.
Nitakuweka hata wewe ni
Wacha nikuulize swali. We ni
We, hapa hatuko
kamjinga.
mama, si ndio?
ushago.
Wewe ni kamjinga pia wewe.
Hatuko ushago. Mimi nikamjinga.
Tulia, tulia, tulia.
Mimi nikamjinga wewe.
Mam, we.
Unaniita mimi nikamjinga wewe?
Ebu,
Utafanya nini?
Ati nitafanya nini?
Wacha nikuulize mam.
Mbavu.
Nataka kukuuliza tu swali simple.
Hebu shika hii bag. Shika hii bag.
Mamleta.
Unaniita mimi kamjinga?
Wachaneni na yeye.
Mam.
Unaniita mimi kamjinga?
Wachaneni na yeye.
Unaniita mimi kamjinga wewe?
Wachaneni na yeye.
Eh?
Wachaneni na yeye.
Unaniita mimi kamjinga wewe?
Wewe ni kamjinga kamchawi.
Eh?
Mama achana huyu mwanamke.
We mam, nime
Kamjinga kamchawi.
Nitakushika nikufinye finye wewe ukue kama chupa saa hizi.
Wewe ni mchawi.
Kabisa.
Saa hizi nitakufinya finya ukue kama
Fanye.
Jaribu, jaribu, jaribu.
chupa wewe.
sasa niulize mam.
Hebu mwanamke akakuona
Hebu jaribu.
Mam, kitu ya kwanza kumbuka uko na msichana.
Ndio nikuonyeshe na huyu msichana wako.
Mama, viatu zako ndio hizi.
hata unaweza mweka kando huyu.
Kitu moja kumbuka uko na msichana.
Kiza.
Kumbuke.
Na unaona venye saa hii unafurahia sababu
So called security.
Mimi unadhani nimezaa watoto, nimezaa mtoto mmoja mimi?
Kiza. Hivi ndio nadhania.
Unadhani mimi nimezaa mtoto mmoja?
Uko na wangapi?
Unadhani huyu ndo peke yake nimezaa wewe?
Enda umwambie kwanza azae ndo ukuje uniongeleshe.
Wacha kunitia mtoto wangu tasa.
Enda
We,
Unasikia?
muongeleshe.
Wacha kunitia mtoto wangu tasa. Unasikia wewe mwanamke wewe?
Mwanamke.
Yaani ninaweza kukumaliza wewe.
we.
Naweza kukuua ni
Director.
Wazuie asimpige, wazuie asimpige.
wewe. Wewe unasikia wewe mwanamke wewe?
Sasa nikuulize.
Cheza na mimi. Chunga, chunga sana.
Hey.
Chunga sana.
So mkishampiga nini ita happen?
Mimi niko na watoto watano hapo mali unaniona, unasikia?
Kabisa.
We, chunga.
Haya, unaona venye mnamfanyia saa hii?
Leave my mom alone. Next time nikisikia
Enda uzae ukuje
Unaona saa hii venye mnamfanyia?
Acha
kuniongelesha wewe.
next
Nini
kutukana.
We.
unaniambia wewe?
Unaona
Acha kutukana.
Siwezi ongea na tasa.
mam, wacha nikwambie kitu.
Siwezi ongea na tasa.
Naita mtoto wangu tasa. Yaani wewe nikikushika wewe.
Rudi hapa.
Siwezi ongea na tasa wewe.
We. Yaani nikikushika
mimi si tasa.
Siwezi
wewe,
Mimi si tasa.
ongelesha. Siwezi ongea na tasa kama wewe.
wewe
Enda
Wewe ulikuwa mjinga.
nikikushika wewe.
uzae wewe. Enda uzae.
Mam, unajua acha nikwambie kitu.
Sikiza.
Unaona hata mkipigana hakuna kitu yenye
Ulikuwa mjinga.
Na kwa nini
mtanini.
Mwanaume.
ananitia mtoto wangu tasa?
We, hebu
Alafu naanza
Kwa nini
pita hii side.
kumfanya
Hebu pita hii side, hebu pita hii
ananitia mtoto wangu tasa?
Enda uzae kwanza.
side.
mimi si mjinga kama
Enda
Hebu pita hii side.
ndio maana umeachwa.
uzae. Ukizaa kuja unisimamishe.
Wewe kama ulizaa mapema
Sijaachwa.
Ukizaa kuja uniongeleshe.
Ulikuwa mjinga ukazaa mapema ndio maana ukaachwa kasiai.
Na afadhali mimi naitwa mama.
nakwambia wewe uko na bahati, huyu mwanaume ako mbele yako.
Afadhali mimi naitwa mama. Wewe unaitwa nani? Mama marehemu.
So called security, wewe
Mama marehemu.
Sasa wewe ndio unaitwa nini
toka hapo.
We, hebu endeni, hebu endeni, hebu endeni, hebu endeni.
sasa hizi? Toka hapo, hapana. Hapana. Huyo
Hebu
Huyu mwanamke anaongea
mtu
endeni.
vibaya sana.
mama ako wapi?
Hebu endeni. Unajua hata mkiongea aje hakuna kitu yenye utasolve hapa.
Mama marehemu. Pumbavu hii.
Ma'am, lakini huyu mwanamke
Haki hao watu hao.
Hai.
Unaona huyo mwanaume huyo anafanya ako na kitambi kitambi huyo.
Kitambi ni yangu, kitambi ni yangu.
Huyo mwanaume akuzalisha mwingine ndio.
Kitambi ni yangu madhe. Na kama hivyo ndio una train mtoto wako, sidhani kama kuna pahali mbali mtaenda.
Huyu mama na mtoto wake
Si ndio Charity?
Kitambi yangu imetokea wapi bro?
ndo anashindwa.
Mimi nashangaa.
Ni nini anakuingililia? Hata hafai kukuingililia.
Wa, sasa Charity. Charity. Wa. Hey. Shinga. Charity, sasa tutafanya aje? Na juzi tu sijui kwa nini nilikuja nikakwambia uko sure hawa watu wakiachanishwa hawataanza kuleta tena nini?
Tungewasaidia.
Silia, silia mama.
Tungeachana tu na wao.
Pole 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 pole.
Naelewa, naelewa ugumu.
Lakini huyu mama designer anaongea, anasahau ako na mtoto msichana. Unajua kuna venye maisha inakuanga, hii dunia inakuanga chenye
Around.
Nijikora.
anafanyia huyu, kuna siku tu atalia msichana wake akiwa amefanyiwa tu hivyo.
Ndio naona msichana wake hajaipata mtoto.
Sasa, mimi nisaidie hapa, acha nisaidie hapa.
Wah, mimi hata nasikia nimekosa words yo.
Charity.
Wah.
Sasa nikwambie kitu moja, sawa?
Mm.
Unajua mimi, unajua ni hii kitu inaendelea yote
Mm.
tuna record, sawa?
Mm.
Kuna siku moja wata regret.
Mm.
Sawa?
Mm.
Eh?
Eh.
Sasa hivi wako na nguvu wanataka kufight.
Eh, wanataka kunipiga.
Leo daktari alituambia ako busy hata manage kufika hapa, si ndio?
Mm.
Guys, baadaye daktari alituambia ako busy, kuna mahali alikuwa ametravel, but by kesho ama kesho kutwa atakuwa yuko hapa.
Mm.
So, mimi naweza sema kitu moja Charity.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ni Charity ama ni Purity? Unajua jina hizo Charity?
Charity, Charity. Mm.
Hizo jina zinanichanganya kidogo. Acha naweza kuambia kitu moja.
Mm.
Daktari akisharudi, alisema atarudi kesho.
Eh.
Akisharudi.
Mm.
Eh?
Mm.
Sitaki kuja kuambia tukiwa peke yangu.
Mm.
Unaona?
Eh.
Sasa hivi venye tulikuwa hapa, si ulikuwa unataka kutupiga hapa.
Eh.
Last time mtoto wangu, naye mimi siwezi kubali mwanamke anipigie, naye ni uongo. Uongo naye ni mbaya.
Mpaka nimetusiwa bwana.
Siwezi.
Unasikia venye wamemtusi.
Utambi wangu umetokea wapi eh?
Unasikia Gidi venye wamemtusi.
But usilie. Sawa.
Ati kama si huyu wenye ako na hiyo kitambi sijui tungemchapa sijui nini.
Mm.
Usilie. Sawa.
Sawa.
Hii ni mambo ya dunia.
Mm.
Na mimi nitakupromise kitu moja.
Mm.
Huyu mama anajua kila kitu yenye inaendelea, ndio maana hataki like anaficha hii story.
Si anajua. Mm. Mm.
Nani aoni?
Mm.
Unaona?
Eh.
Sasa wewe acha nikwambie kitu moja. Unaona tukitoka hapa, mimi nakwambianga daily.
Mm.
Kutoka hapa daily tuombe.
Mm. Mm.
Before ulale tuombe.
Mm. Mm.
Mtoto wako atakuwa sawa.
Mm.
Wewe anasema ati sijui anaenda kumzika akiwa uhai sijui nini nini.
Hakuna kitu anaweza mfanyia.
Hakuna kitu atafanya. Mimi nitakwambia hapa.
Hakuna. Mm.
Sawa? Sasa amenitishia ananiambia sijui atanigeuza sijui nikuwe nini.
Mm. Mi naamini Mungu hakuna kitu atamfanyia.
Si mimi ndio huyu niko hapa. Na mimi naongea, si ndio?
Mm. Mm.
Okay. Nasemanga aje?
Mm.
Tutaongea but mwisho wa siku ni nini? Mungu atatenda.
Mm.
Sawa? Na daktari pia anatuambianga aje?
Lazima Mungu atende. Mm.
Hata kama nawasaidia, ombeni Mungu pia.
Mm. Mm.
Sawa?
Eh.
So usikuwe na wasiwasi yoyote. Unasikiza?
Mm.
Mtoto wako utapata.
Mm.
Imagine saa ni saa 1 ishafika. Tukiwa tunafuatia justice yako.
Mm.
Na leo tumesema tunakuja kwa meet. Kwanza huyu mama nikimpigia simu aliongea vizuri sana. Na huyu mama niliona ni mama ako na heshima.
Yaani sijawahi elewa.
Na alikuwa anaongea tu vizuri.
Aisombe la Mungu aliongea mwenyewe ulisikia.
Mm.
Alikuwa niliweka loudspeaker ukasikia tukiongea na yeye.
Eh, alikuwa anaongea vizuri sana.
Alikuwa na heshima kabisa. Siku expect kama atafika hapa mwanze kubishana.
Hata sikujua kama atakuwa hivyo. Haki, hata mi sikujua.
Lakini mama mwenyewe kutoka mwanzo wanga ni mtu mzuri, mtu mzuri.
Sasa
Anakuwa tu mpole.
Sijui nini, sijui ni mashetani wanga zinampanda ama nini.
like kupiga yenye alikuwa kupiga kufight, alikuwa anakutaka kufight hapa, alikuwa anakutaka kufightia nini for real?
Mi hata sijui. Ati
Wewe mwenyewe uko na stress zako, umetoka huko. Hata mwenyewe ulikuwa umeogopa kuambia wazazi wako.
juu ya mtoto wangu. Eh.
Unaogopa kuambia je hii story.
Mm.
Unadhani utafightia justice yako before ifike wazazi.
Nikifika tu nipate. Eh.
But mimi naenda kupromise kitu moja. Hiyo naendelea kupromise.
Mm.
Sawa?
Mm.
Justice lazima tutapata.
Mm.
Sawa?
Sawa.
Hata kama wanajifanya sijui ni magangster, sijui ni wana wachawi, hizo mambo zao za uchawi hatutambui.
Eti wachawi, sijui watafanya nini. Hakuna kitu.
Kwani uchawi kuna mahali penye uchawi unafikishanga mtu kweli?
Eh. Hakuna, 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 hakuna.
Nasikianga kitu uchawi inauzwa.
Mm.
Si wangekuwa na wanaenda wananunua na wanakuja wananunua maprado hapa Nairobi, si ndio?
Wangekuwa washaende huko hata. Eh, hata wangekuwa na doo.
So
Lakini unajua saa hii venye nimesikia akiongea, umesikia akisema saa hii hakuna kitu anaogopa. Wako na powers.
amesema hivyo, ako na power, ako
Powers gani?
Mpaka hata msichana wake ni kama amegawiwa.
na power. By the way ameongea hivyo. Ako na power, niko na power.
Ati saa hii ambieni huyu
Eh?
Hakuna, hakuna kitu
mganga wenu akuje saa hii tuko na
Alafu anapiga mdomo
wataweza.
power.
fulani hapo, endeni kwa nyumba utapata sijui pesa 3 days, sijui enda kwa nyumba utapata.
Ati pesa tutapata kwa nyumba.
Mtoto utampata
Yaani
Na mtoto nitampata kwa nyumba.
hapo.
sisi ni wajinga. Yaani
Sisi
Mpaka msichana
Clinton
wajinga.
ati saa hii tuko na powers, endeni muite huyu daktari
guys.
Hakuna kitu.
wenu.
Tunabeba ufala but
Nikaa alitoka hapo sasa wakaenda wakacharge.
Ati huyu mama lakini yeye ni kujichanganya.
Charity ni kama hajielewi.
Hajielewi huyu mama. Mm.
But usijali. Mimi naweza kupromise mwisho wa siku utapata justice.
Sawa. Mm.
Maybe kama Brighton atakuwa busy kesho, tunaweza kuwa naye hapa, unaona?
Hiyo nayo nitapata. Mm. Mm.
Kama daktari pia atakuwa busy, atakuwa yuko hapa.
Mm. Sawa.
Sawa.
Mm.
So usijali.
Mm.
Tuendelee kupush, endelea kuomba na kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Mm.
Si sawa?
Sawa.
Usi give up.
Ah, siwezi.
Hii ni mwanzo tu.
Mm.
Mwisho wa siku watakuwa wanalilia chooni.
Mm.
Mimi na nitakwambia.
Mm.
Lakini mi kitu yenye naweza request Charity, hii roho ya huruma.
Usiwe wa beg. Hii mambo ya huruma hii by the achana
Hii mambo ya huruma
Mi sasa
nayo.
ndio inatufanya tu kila time
nitaacha kuwahurumia. Juu nimeona
Usiye hurumia watu.
tunashinda kitu moja.
ukiwahurumia wanaanza kuwa na kierere kutusi watu. Si ulikuwa unaona wanataka kunipiga.
Na hiyo kitu
Mi hata
Na hiyo kitu mimi huanga
Si ndio,
sitawahurumia tena.
naiongelea. Huruma yako itakufanya nini?
sawa, tunaelewa. Ile uchungu unapitia.
Hata nimewasaidia.
Kuna mtu ashainiambia, kuna katabia na kwa nao kama kuna place na travel sijui nabeba watu bure bure.
Yaani nahurumia watu.
Kuna mtu aliniambianga hii huruma yako kuna wakati itakuweka pabaya na
Itakumess.
Mm.
kuna daily niweka bro.
Wow. Guys, unajua mimi sina jambo lolote la kuongea hapa hivi. Ile tu kwa si. Manze, kama uko na any advice, any kitu yote unaweza msaidia naye tu, ile tu kumsupport. Unajua support yako si lazima utumie do, by the way. Support yako ni comment hapo chini. Ukisha comment, imagine ukisha comment hapo chini, Ray atapitia hapo. Juu mimi sasa ndio na upload kila kitu, mimi ndio nafanya kila kitu. Imagine nitapitia hiyo comment yako, but tusimchekelee. Hiyo roho yake ya upole isifanye like sasa uone like ni kama ni mtu hataisaidika.
Lakini hiyo anatumiwa vibaya sababu hiyo nini
Anafanya vibaya, but mwisho wa siku bro atapata justice. Yeye naye lazima tu nini. So guys, manze sina kitu yote ya kuongea hapa hivi. Make sure una subscribe, make sure una share hii video, make sure una like, make sure una comment. Hiyo comment yako itatusaidia. Sawa, make sure una comment manze. Kwa sasa hivi hatuna jambo lolote la kuongea, like hadi nasikia nimechoka, nasikia nimekasirika, but guys, manze tuendelee kuombeana mazuri na maombi yenu inafanya tunazidi kuwapea kazi mzuri, tunazidi kufanya kazi. Unajua msipoombea Ray bana, kesho msi expect Ray atakuwa hosi bana. Muendelee kuniombea pia, muendelee kuombea Charity, muendelee kuombea familia yake apate justice yake. So mimi sina mambo yote ya kuongea manze, make sure una subscribe, make sure una share hii video na nawapenda sana, nawapenda kabisa. Bila nyinyi singekuwa mahali penye niko saa hii, na bila nyinyi bado Brighton pia angekuwa mahali penye yuko. So guys, salute kwa everyone mwenye anawatch, salute kwa kila mtu mwenye ana comment, salute kwa kila mtu mwenye anashare hii video. Ndio at least mtu mwenye ako maybe ako mahali na anasumbuliwa na kitu kama hii, acha kutuma do bana, usikuje Kenya ukiwa unatulilia. Sawa. So guys, sina mambo mengi ya kuongea. Ni hivyo tu manze kwa leo. Kesho ama kesho kutwa, like sio siku yote yenye daktari anakuja, tutakuwa tunawaletea kila kitu, hakuna kitu tuna hide. Si leo nimekuja na afisa na amenisaidia kushoot hii video na ndio hii mmeiwatch, si ndio?
kabisa. Kabisa.
So tuendelee kuombeana guys manze. For now, bye bye guys. Bye bye. Kwanza ile bigi sana, sawa?